Nikech Muma wacho e buk mar Isaya
Maanake Agano linasema katika Biblia la Isaya,
ni tielo mar joote olong'o nade.
ile guu la watumwa ni nzuri kiasi gani?
Nikech kama tiend joma wuon joote onyono kanyo ni kod kwe.
Penye guu la watumwa wamekanyaga kunaye amani hapo.
Nikech wach Jehova en wach mar kwe.
Maanake neno la Jehova ni neno la amani.
Chunya oyie ni kata kawuono gonyango sa.
Moyo wangu imesadiki hata leo na mchana,
Nitie wach ma Injili dwa timo.
kunayo neno Injili litatenda.
Injili ma chieng' moro donjo e piny mar Lustra.
Injili ambayo iliingia kule nchi ya Msifa,
Ka Paulo ma ja-Tarso Nyasaye ooro kanyo.
kama Paulo wakati Mungu amemfika pale,
To Muma wacho ni sama noyalo Injili,
Biblia inasema wakati Injili ilihubiriwa,
to norado kod puoth ma tiendene odolore.
alikutana na kiwete ambayo mguu limekunjana, kama vita limemshinda ameketi chini.
Ka lweny ogoye obedo piny. Kawuono Injili teko Jehova.
Shida na Injili nguvu ya Jehova.
Injili nyalo mar ngima mar ng'ama oyie.
Injili ni uwezo yule amekubali.
Sama Paulo ja-Tarso ne yalo,
Wakati Paulo wa Tarso alikuwa anahubiri,
to kone ni fedha kod dhahabu aonge go.
akasema fedha na dhahabu sina,
To nikech teko mar Injili,
na kupitia nguvu ya Injili inuka juu upate kutembea.
aa malo mondo iwuothi. E piny Lustra pur noyudo tiende.
Kule Lustra kiwete alipata guu.
Haleluya!
Utukufu kwa Mungu.
Ng'eni sama dwaro awe thuolo tadwa ni gik kitabu gi obed maber.
Na wakati nataka niache nafasi, nataka hizi vipaza sauti ziwe sawa.
An ema adwa ni gichana, jayalo ok adwa ni gichana.
Mimi ndio nataka wanisumbue, sitaki wasumbue mtumishi.
Emomiyo pod ineno ka.
Ndio kwa sababu naona bado niko hapa.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Mungu.
Injili kobiro to chuny puth momako ng'ato ringo to ng'a.
Injili ikikuja, ile moyo wa kiwete ikishika mtu inatoka inaenda.
To kama ng'ato nitie Injili chake nyaka kama achiel.
Na penye mtu alikuwepo Injili inamtoa inapeleka kwingine.
Nikech Injili chalo wich.
Maanake Injili inakaa kama ile mtego
Ma ka ng'ato orado to kata ne in dichuo.
ambao mtu akikutana naye hata kama ulikuwa kwa matope, Injili iko na nguvu itakuinua juu.
Injili nigi teko nyalo ting'i malo. Duong' odog ne sana.
Utukufu kwa Mungu.
Injili midwa yal ka chieng' osudo malo.
Injili ambayo inataka kuhubiriwa kama jua liko juu,
En kod teko, en gi ngima.
liko na nguvu, liko na uhai.
Paulo wacho ni miyo ok nyal kuot mar yalo Injili.
Paulo anasema sisi nikaibika kuhubiri Injili,
Nikech en e teko kendo en e nyalo
maanake ni nguvu na uwezo
mar Jehova mareso jomoriye.
ya Jehova mwenye rehemu wanaokubali hiyo Injili.
Injili no onge ng'ama osomo gi ng'ama ok osomo.
Hakuna yule amesoma na akasoma, na kunaye yule Wayahudi na yule sio Wayahudi.
Onge ng'ama Jayahudi gi ng'ama ok Yahudi. Duto te warom e nyim Injili.
Wote tuko sawa mbele ya Injili.
Kata kawuono wadaro ka chieng' ochung'.
Hata leo na mchana jua liko juu.
Pak ber gibiro lawo.
Unga ni nzuri, Mungu anang'ang'ania.
Duong' odog ne Ng'aja.
Utukufu kwa Wanyanja.
Injili teko Jehova.
Injili nguvu ya Jehova.
Kawuono koting'e malo.
Hata ikiinuliwa juu, hakuna mke atarudi kama kuna hiyo kitu.
Onge dhako mabiro dok ka nigi tuo. Injili koting' malo.
Injili ikiinuliwa juu, mke alikosa fees, katika roho utapata.
Dhako mane okoso fees. Wawacho ni panga Injili koting' malo.
Injili ikiinuliwa juu, hata kama ni boma lilibaki nyuma, mfalme atatupiga jeki.
Kata obed dala mar dok chien. Kawuono ruoth biro gowa jela. Nikech wan e pap maber.
Maana tuko katika ule safi.
Kata isechandori.
Hata kama umeteseka, na hii jibu ya Injili ambayo imeleta Nicholas wala kwa rafiki yangu, Injili ambayo amebeba kuna kitu ambayo itatenda.
Awinjo dwoko mar Injili. Osekelo Nicholas. Omollo gosiepna. Injili moting'ono. Kawuono nitie gimoro. Ma Injili dhi timo. Duong' odog ne sana.
Utukufu kwa sana.
Wuoyi dwa ni ting' malo.
Kama unataka kuinua mikono, sema jambo wakati anainuka juu.
Wachie wach moro. Samoro malo ne. Erokamano jatelo. Ne wachni miseketwa mondo wawinj kendo. Winj wachni gi fuok gi teko ja Nazareth. Nyingi oyud duong' e nying Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
My name is Nicholas Otieno Omollo.
Kwa majina ni Nicholas Otieno Omollo,
I come from Nyakach.
mzaliwa wa Nyakach.
Katito is our home.
Katito ni mji wao.
I'm so much privileged to be here this morning.
Nimebarikiwa sana kupatikana hapa asubuhi wa leo,
And I don't want to take it for granted.
na sichukui kwa mzaha.
First of all, I want us to agree among ourselves
Ningependa tukubaliane kati yetu.
For those who are still going out and coming in, please, can we have an atmosphere of God?
Kwa wale wanaingia wakitoka, tafadhali tutengeneze mazingara ya kimungu.
Are there ushers in this house?
Je, kuna ushers nyumbani?
They are there. Kuna mashemasi.
Wako ndani ushers?
So I want you to control the moving out and in.
Ningependa mchunge hiyo kuingia na kutoka.
So I want us to first agree among ourselves here,
Ningependa tukubaliane kati yetu kwanza,
because I have someone I want to share with us.
manake nina mada ningependa tushiriki pamoja.
In the book of Amos 3:3, the Bible asks whether two can start a journey without agreement.
Katika Amos 3:3 nauliza, je, wawili wataanza safari kama hujakubaliana?
And personally, I disagree that it is not possible,
Na mimi pia nakubali si rahisi.
because it can be a journey full of confusion and disagreement.
Pengine takaa safari ambayo imejaa mchanganyiko na kutoelewana.
So in that context,
Katika hicho mada,
I want to agree with my translator,
ningependa niaminiane na mkalimani wangu,
because we have three types of translators.
manake tuna aina ya watatu wa kalimani.
Number one is a news reporter
Nambari ya kwanza ni mpasha habari
who will always want to report what the preacher says.
ambaye ataeleza yale mhubiri anasema.
Like, for example, when I say my name is Nicholas Otieno, she will translate that the preacher is saying his name is Nicholas Otieno.
Jinsi ametaja jina, naye mkalimani atasema jina la mhubiri Nicholas Otieno.
So that is number one, first type of a translator.
Ni nambari ya kwanza ya mkalimani.
Number two
Nambari ya pili ya mkalimani
is an interrupter.
ni yule anaenda pamoja,
Anakorofisha.
anakorofisha.
An interrupter
Anakorofisha,
who is going to interrupt the whole message I have.
ambaye anaenda kukorofisha ujumbe kijumla ambaye ninaye.
Like, for example, when I have a sentence I want to deliver,
Kimfano, nikiwa na sentensi ningependa nipeane,
the Lord is our shepherd.
Bwana ni mchungaji wetu,
And before I reach our shepherd,
na kabla nifikie mchungaji,
she has already started with the Lord.
na yeye tayari ameanza na Bwana ama mfalme.
So she is trying to interpret even whatever I'm not saying.
Yeye anakalimani hata kenye sijasema tayari.
So that is number two, an interrupter.
Hiyo ni mkalimani wa pili, mkorofishaji.
Number three is a real interpreter
Nambari ya tatu ni mkalimani kamili
who is going to interpret in my pace.
ambaye atakalimani katika nafasi yangu.
Whenever I rise, she will rise.
Nikiinuka atainuka,
Whenever I come down, she will also come down.
nikishuka chini atashuka chini.
We clap for Jesus for my interpreter.
Tukabariki mkalimani.
And I pray to God that He gives you the grace.
Amen. Ni ombi lake ya kwamba Mungu anipe neema.
Amen.
Amen.
Now, to my congregation,
Na kwa umati huu wangu,
the people who are privileged to listen to this sermon today,
wale wamekubalika kusikia ujumbe wa leo,
I also want to agree with you.
ningependa niaminiane nanyi.
We have three things that is going to happen here.
Tuna mambo matatu yatakachotendeka hapa,
And each and everyone has a line drawn.
na kila mmoja wetu ana mstari inaowekwa.
Number one, the preacher who is Nicholas Otieno Omollo is going to preach.
Ya kwanza, mhubiri ambaye ni Nicholas Otieno Omollo atahubiri,
And I'm here with the microphone and the Bible
na ako hapa na kipaza sauti na Biblia
and the anointing.
na mpako,
So I'm going to do my part of preaching.
na kwa hivyo atatenda sehemu yake ya kuhubiri.
Can you say preaching?
Asema kuhubiri.
Amen.
Amen.
I'm going to do my part of,
Atafanya sehemu yake ya kuhubiri.
that is number one.
Nambari ya kwanza,
We cannot preach the two of us or the three.
hatuwezi tukahubiri wawili.
So whenever I'm going to preach,
Wakati nitahubiri, wewe utasikiza.
you will listen. So number two, you will be my listener.
Nambari ya pili, wewe utakaa wa kunisikiza.
What is your part or contribution?
Sehemu yako ni gani? Ama ni changio gani?
Number one is to encourage me.
Nambari ya kwanza na ni kunihimiza
Whenever I reach a point,
napofikia hoja, wewe uthibitishe na amen.
you shout amen. Number two, amen is not a bonga point.
Nambari ya pili, na amen si bonga point,
That whenever I redeem it, so often it will deplete.
ya kwamba nitakapoirudilia rudilia itaisha.
I'm agreeing with that. Yes. I don't know you read.
Tunaelewana?
Amen.
Amen.
So amen is going to be redeemed as much as possible.
Amen itaongezeka na vile vilivyo.
Because that is the reason why you are seated here.
Hiyo ndio sababu ya kuketi kwako hapo.
So your part is to encourage the preacher and to say amen.
Sehemu yako ni kuhimiza mhubiri na kumwambia amen.
Can you start doing your part? Amen.
Anza kusema yako amen.
Okay, take amen.
Hujaifanya vilivyo.
Number three is for God, whom we are going to preach his name.
Nambari ya tatu ni ya Mungu ambaye tutahubiri jina lake.
So whenever the preacher will preach,
Wakati mhubiri atahubiri
the listener will encourage him,
na anayesikiliza atamuhimiza,
and then the Lord will come down to fulfill whatever we want.
na Mungu atashuka chini athibitishe kenye tunatamani.
Can you say amen?
Amen.
One agreement.
Tuko kwa maelewano.
Yes, Opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Don't you agree?
Tumeelewana.
So hopefully I think we are in agreement.
Kwa hivyo natumai tumeelewana.
Kamano jolweny.
Ni hivyo wanavita.
Kamano.
Ni hivyo.
Aya. So no phone call, no chatting, no TikTok. It is listening to the word of God.
Hakuna shughuli yeyote ile kama ya simu, ni kusikiza neno la Mungu.
And I want to tell you, I'm a little preacher. I can even throw your smartphone.
Na ningekwambia ya kwamba mimi naweza nikarusha hata hiyo simu yako.
So if you dare me
Kwa hivyo ukiniruhusu,
with your smartphone chatting whenever I'm preaching, I'll throw it.
ukiwa unazungumza na hiyo simu yako kama nahubiri, nitaitupa.
Haya, sote tuseme amen.
Amen.
So I'm going to draw my text from the book of Exodus, chapter 3, verse 1.
Ujumbe wangu nitautoa kwenye Kutoka 3 aya ndogo 1.
And because I want to do so many references,
Sababu nitaiunganisha na maneno mengi,
yeah, I'm going to refer to the Bible so often. So I want a reader who is eloquent in both English, Kiswahili, and Luo translations. All of them.
nitaipitisha na agano mengi katika Kimombo, Kiswahili na Kijaluo. Kwa hivyo msomaji,
So whenever I tell you to read in English, you will read.
nikisema isomwe kwa Kimombo utaisoma,
And make sure you have a microphone.
na tafadhali uwe na kipaza sauti.
So no moving out and moving in.
Hakuna kuondoka na kuingia.
And please, ushers, I want you to take note of that.
Tafadhali ushers, shughulikia hiyo mambo.
Amen. Can we go? The book of Exodus chapter 3 verse 2 and tell you where to stop.
In English or
Kutoka 3.
In English.
Na Kimombo.
Amen.
Amen.
Yahweh's angel appeared to him in a flame of fire out of the middle of a bush. He looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed. Moses said, I will turn aside now and see this great sight, why the bush is not burned. When Yahweh saw that he turned aside to see, God called to him out of the middle of the bush and said, Moses, Moses. He said, Here I am. He said, Don't come close. Take your sandal off your feet, for the place you are standing on is holy ground. Moreover, he said, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Moses hid his face, for he was afraid to look at God.
Verse 7.
Yahweh said, I have surely seen the affliction of my people who are in Egypt, and have heard their cry because of their taskmasters.
Finally, verse 8.
For I know their sorrows. I have come down to deliver them out of the land of the Egyptians, and to bring them up of the land to a good and large land, to a land flowing with milk and honey, to the place of the Canaanites.
End of verse 8.
Kuachilia katika mstari wa
Amen. Shall we bow down and pray? Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu
we honor you once again.
twakuheshimu mara nyingine tena.
This is a morning like never before.
Ni wakati kama si zingine,
I commit these people unto you.
nataka nipeane watu wako mkononi mwako,
From this text, use me
na katika ujumbe huu nitumie Bwana,
to explain it to your people in a manner that they will understand.
nielezee watu wako kwa njia wataielewa.
Give me favor with them
Nipe kibali nao,
and let your anointing overflow.
wacha upako wako itiririke.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba,
Now, amen.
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 I have three things I want to fold together.
Nina mambo matatu ningependa nikuelezee tukienda pamoja.
I might not look like a preacher,
Pengine sitafananishwa ama sitafanana na mhubiri mwingine ambao umejua.
but I'm praying to God to give me favor with you
Ni ombi langu Mungu anipe kibali nanyi ili munipende,
so that you can love me, then I can also deliver this to you.
nami pia nilete ujumbe huu kwenu.
So I have three things I want to fold together.
Maneno matatu nitaunganisha pamoja.
Number one is a call.
Nambari ya kwanza ni mwito.
Number two is a choice.
Nambari ya tatu ni chaguo.
Number three is a mission.
Nambari ya tatu ni huduma.
Amen.
Amen.
I say number one is a call.
Nambari ya kwanza mwito.
Number two is a choice.
Nambari ya pili ni chaguo.
Number three is a mission.
Ya tatu ni huduma.
So the three things are brothers and sisters.
Matatu hayo ni ndugu na dada.
And because it is a process,
Na sababu na ni mpangilio,
that is why the Holy Spirit of God is going to guide me to talk to people who are called, chosen for the purpose of a mission.
ndio sababu Roho wa Mungu ataniongoza niongee na wale ambao wameitwa, wamechaguliwa na juu ya sababu.
So I'm doing your part, you are not doing your part.
Nafanya sehemu yangu na nyinyi hamfanyi yenu.
I'm so much keen on you.
Niko makini sana kwenu.
I'm doing my part. The Lord is also ready doing his part, and you are not doing your part.
Nafanya sehemu yangu, Mungu yu tayari anafanya yake na nyinyi hamfanyi yenu.
Yesu paka.
Bwana asifiwe sana.
Abiro bedo kod Luo nikech ang'e niya, Yesu paki.
Nitaongea Kijaluo sababu najua.
Jomoko wacho niya, Joash.
Wengine wanasema hivi Joash.
Wuod Omollo ni koro kawuono dwa sungorenwa gi Kisungu to nyo wang'e koyalo ka gi Dholuo.
Na pengine kijana Omollo anataka kuringa na Kizungu na tulijua akihubiri tu na Kijaluo.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
I'm trying to move internationally
Anajaribu nitembee kitaifa.
because the Holy Spirit of God spoke to me that the Lord is going to open for me borders, and you cannot go international in your vernacular.
Mungu aliniambia ya kwamba atanifungulia mpaka, sitakutana na mataifa kilugha yangu.
I love that.
Nimependa.
Amen.
Amen.
So I'm going to talk to people who are called and chosen for a mission.
Nitaongelesha wale wameitwa wakachaguliwa na sababu.
And in my introductory part,
Na katika utangulizi wangu,
we are all here because we were called by God.
tuko wote hapa sababu tuliitwa na Mungu.
There is nobody who is here by coincidence.
Hakuna yeyote yule ako hapa na ile kiajali.
Everyone who is here was called by God.
Yeyote yule yuko hapa aliitwa na Mungu.
And as we all know,
Na venye tunajua,
that those who are called or those who were called in afore times were many than those who were chosen.
anajua ya kwamba wale walioitwa ni wengi zaidi ya wale waliochaguliwa.
So even in this time and dispensation,
Katika hii nyakati pia
the Lord still calls so many people and He ends up choosing few of them.
Mungu bado anaita wengi na anamalizia akichagua wachache.
So in my introduction, I'm going to talk about five things.
Katika utangulizi wangu nitaguzia mambo matano.
Number one, a call is for a purpose
Nambari ya kwanza, mwito ina sababu yake ama ina sababu yake.
or for a reason. Utukufu kwa Bwana.
Mpaka hiyo.
Opake zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mana kaka timore ne Musa ni.
Jinsi inavyotendekea Musa,
The Lord is calling Moses
Mungu anaita Musa
and is calling him for a purpose.
na anamuita kwa sababu.
You cannot just be called by God to idle in the presence of God.
Hauwezi ukaitwa na Mungu ubong'ae katika uwepo wake.
Because in the presence of God, there is no idleness.
Manake katika uwepo wa Mungu hakuna wa kubong'aa.
So number one, a call is for a purpose or a reason.
Nambari ya kwanza, mwito ni ya sababu,
And we are not just called in salvation, but to fulfill a particular mission.
na hatujaitwa kwa wokovu, lakini ni ya kutimiza huduma fulani.
Hello?
Hello?
Wadhi mana rado.
Tutapatana tu.
Yesu pake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wadhi mana romo.
Tutapatana.
Onge ng'ama Nyasaye nyalo luongo
Hakuna yule Mungu atakayeita
ka onge gimomiyo Nyasaye luongo.
kama hakuna sababu ya Mungu kuita huyo mtu.
God is not an idler.
Mungu si wa kubong'aa.
Nyasaye ok en ng'ama ja oyuma
Mungu si wa mzaha
maluongo aluonga ji ka ok ong'eyo gimomiyo oluongogi.
ambaye anaita tu watu kama hajajua sababu ya kuita hao watu.
The process number one
Na mpangilio ya kwanza
en ni okwongo luongi
ni ya kwamba anakuita kwanza kati ya taifa, kati ya ukoo.
e dier ogendni, e dier anyuola. Okwongo luongi mopogi e diergi
Anakuita kwanza akutenganishe kati yao,
kaka notimo ne Musa
jinsi alivyotendea Musa.
to luonge e dier mach kokwayo.
Alimuita kati ya moto akichunga,
Kaeto Musa attention mare obedo kuome.
ndipo Musa na umakini yake ikawa kwa hiyo moto,
Kaeto lero ne gimomiyo oluonge.
ndipo akamwelezea sababu ya kumuita.
Agone Yesu erokamano.
Tumesifu huyo Yesu, tumsifu Yesu.
Wapak Yesu Ruoth. Number two,
Nambari ya pili,
once you are called and chosen by God,
ukiwa ushaitwa ukachaguliwa na Mungu,
you must undergo or you must be subjected to
Mafunzo.
Wawinjore?
Tuwasikizane.
Yesu paka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wan kodi together.
Tuko pamoja.
Chien kanyo,
Hapo nyuma
we are loud and clear.
tunaeleweka.
Number two, once you are called by God,
Nambari ya pili, kama tayari ushaitwa na Mungu,
you must undergo a training
lazima upitie mafunzo fulani,
to prepare you for the mission ahead of you.
uandaliwe sababu ya huduma ambayo iko mbele yako.
Ipimo na amen do.
Unanipimia meno yako.
Yesu paka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ipimo na amen do.
Unanipimia meno,
Ing'iyaga gotiang'.
unanipima na miwani,
Wawe adhi buogi.
nitakushtua.
Yesu paka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ing'e nopuonjwa pimo gini.
Tulifundishwa kupima hii dawa.
Duong' odogne.
Bwana Yesu asifiwe sana.
But I hope we are speaking to people of our generation.
Naamini ya kwamba tunaongelesha watu wa kizazi chetu.
Ing'e ni nitie weche moko ma kidhi wacho e dispensation moro to giwuoro awuora ni to mang'a.
Kuna maneno zingine ukaenda ukasema kwa watu wengine watashangaa unani.
So aparo ni ok giwuora.
Nakubali ya kwamba haunishangai.
Aparo ni wan kodi do.
Hatuko pamoja.
Adiawa nokonwa ni owara ochanga opong'a, there is nothing else.
Akia tuliambiwa nimeokoka, nimejazwa na Roho, nikaponyeshwa, kuna kingine tena.
Mano be ber abera.
Hiyo pia iko sawa
E dispensation ma wantie,
katika hii kizazi ya saa hizi.
the word of God has gone deeper.
Na neno la Mungu,
The word of God has gone deeper.
limeingia ndani
So that you can be enlightened and you can know Christ to the fullest.
ili ukuwe na kujua na ujue Mungu kamili,
And use that knowledge of Christ to overcome the challenges ahead of you.
na utumie hiyo ujuzi ya kujua Mungu ushinde changamoto mbele yako.
We don't want to cheat you that there is nothing else apart from Owara, Ochanga, Opunga gi Romane. There are so many things ahead of it.
Hatutadanganya ya kwamba hakuna vitu kama si tu kuokoka, kupona na kujazwa na Roho. Vitu ni vingi mbele yako.
Chake wache neme.
Niambie tena neno.
Once you have been chosen by God,
Ikiwa tayari umechaguliwa na Mungu,
you are to be subjected to a training.
lazima upitishwe katika mafunzo.
There are things you must undergo.
Kuna yale lazima upitie.
Ka ok idwa kalogi, go back home and rest.
Kama hutaki kuyapita, rejea nyumbani pumzika huko.
Because there are things that are going to prepare you for the mission ahead of you.
Kuna yale yatakutengeneza sababu ya huduma mbele yako.
Because like I said when I was starting,
Jinsi nilivyosema nilipoanza,
that there is a mission ahead of us.
kuna haya huduma mbele yetu,
An ordained mission that is put ahead of each and every believer.
naye huduma ambayo imechaguliwa imewekwa kila mbele ya kila mmoja wetu.
So once you are chosen and you are called by God,
Tayari kama umechaguliwa na ukaitwa na Mungu,
you have to undergo a training.
lazima upitie mafunzo.
My reader, aparo ni wan kodi Joash.
Msomi wangu nadhania tuko pamoja.
Adwa na justify kanyo mondo akal.
Ningependa nithibitishe hapo nipite.
In the book of 2 Timothy chapter 3 verse 17.
Nataka kitabu cha Timotheo wa pili 3:17.
Adwa ni winj kanyo mondo anyisi gima kuma wadhiye.
Sikiza hapo nikuelezee penye tunaenda.
Amen.
Amen.
Amen. It says like this, 2 Timothy 3:17, that a man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work.
3:17. Chak isom dholuo.
Rudia kwa Kijaluo sasa.
Wacho ne.
Mondo jo-Nyasaye obed molony kendo moikre chuth ni tije mabeyo duto.
Mondo jo-Nyasaye obed molony kendo moikore.
Ndio watu wa Mungu wawe na ujuzi na wakuwe wamekamilika.
Na wengi.
Ruoth Nyasaye jakwadha.
Mfalme Mungu mchungaji wangu.
Yesu pake.
Naweza sasa
Omiyo akalo e hoho mar tipo mar tho.
anafanya nipite katika bonde la mifupa.
Opedho mesa e nyima ka wasika neno.
Anaandaa meza mbele yangu kama adui wangu wanaona.
Mondo ng'ato obed e victory ok en tich mayot.
Ndio mtu afikie katika hiyo hali si kazi rahisi.
Chak imedo sauti ni matin.
Niongeze sauti kidogo.
Mondo ng'ato obed e loch
Ndio mtu afikie ushindi,
ma pedho mesa e nyime.
aandaliwe meza mbele yake.
Ok en kawuono to kiny mesa opedhi.
Si leo, kesho meza inaandaliwa.
You have to undergo a few things here.
Lazima upitie machache hapa.
Emomiyo ng'ama oseluongi moyier
Ndipo anayeitwa akachaguliwa,
nyaka okal e training moko.
lazima apitishe kwenye mafunzo fulani.
Nitie lwenje ma Nyasaye ema miyo kale.
Kuna vita Mungu atawachilia apitie,
Don't demonize everything.
au usiweke vitu zote ni shetani.
Ji kwano jachien e lwenje te.
Watu wanahesabu shetani kwa vita zote.
Nitie lwenje moko ma ok mag jachien.
Kuna vita zingine si za shetani,
It is a training ma polo emoketo mbeleni
ni mafunzo ambaye mbingu ndio imeweka mbele yako,
mondo ne kaka ikalo mondo iikri ne mission ma Nyasaye oketo e nyimi.
aone jinsi utapita, uwe tayari kwa huduma mbele yako.
Yani kanyo be kata meno tami.
Hapo pia hauna amen.
Yesu pake.
Naweza sasa
An ting'e onge ga wasiwasi.
sinanga wazazi,
An achalo ida wuod janabi, an adwaro mana tich, ma e tija.
nakaa kama ida, nachapa tu kazi, ndio kazi yangu.
Duong' odog ne Ruoth.
Utukufu kwa mfalme.
Kendo atime ka ahere Isaya.
Naifanya nikipenda sana Isaya,
Abro simplify gini miwinji.
nitaiweka kwa urahisi sana uielewe.
Yesu pake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nyaka abro simplify miwinji.
Nitairahisisha uielewe, manake hapa nyuma nakuja na rora
Nikech chien ka abiro gi rora mar gik mamiyo Nyasaye noluongi.
ambayo ni ya vitu zile ilifanya Mungu akuite.
We bedonwa ka isiko ni an minwa notho weya kich yawa, ki an nokopuonja yawa. Mago ok bi konyowa nikech onge min ng'ato Nairobi ka.
Usijiwekelee ati ulibaki yatima hukufundishwa, ila kusaidia. Kuna mama ya mtu Nairobi.
Yesu pake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
The Bible says in the book of John
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana,
that since the times of John the Baptist,
tangia enzi ya Yohana Mbatizaji,
the kingdom of God has been preached,
ufalme wa mbingu limehubiriwa,
but the violence take it by force.
wenye nguvu wanaichukua kwa uwezo.
It doesn't matter whether you are a widow or not.
Haijalishi ukiwa mjane ama hapana,
It doesn't matter whether you went to school or not.
haijalishi ulisomeshwa ama hapana,
The Bible talks about the violence.
Biblia inaamini kwa wenye nguvu
They will take it by force.
wataichukua kwa lazima.
Abiro.
Nado Yesu sasa
Yesu pake. Abi awacho no ok abi chalo gi jayalo machielo ming'eyo.
sitafananishwa na mhubiri yule ambao umejua.
Duong' odog ne Ruoth.
Bwana Yesu sana.
Koro ne e point namba 2 mar introduction.
Tazama hoja ya pili ya utangulizi,
Nyaka ikale training.
lazima upitie mafunzo.
Where are graduates here? Ere university? Can you rise?
Wangapi wamehitimu? Wako wapi?
Can you rise up?
Inuka kama umehitimu.
I want you to answer me this question with due diligence.
Ningependa unijibu hizi swali.
When you go to university and you finish year 1, year 2, year 3, year 4, and by bad luck, in between year 4,
Ukiingia chuo kikuu na umalize pale, ya pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, na kwa bahati mbaya katikati hapo ya mwaka wa nne
you miss the final exam.
umekosa kukalia mtihani wa mwisho,
Do you still graduate?
je, utahitimu?
Is it possible?
Je, inawezekana?
You cannot graduate.
Hautahitimu.
Are we in agreement?
Tunaelewana?
Ng'ata ng'ata ma ok okalo e training
Yeyote yule hajapita kwa mafundisho
onge osimbo monyalo yudo.
hana taji atakayevishwa.
Kanisa ni pok owinjo.
Kanisa wajanipata.
Yesu Baba.
Yesu sana.
Because sometimes we do talk by experience.
Na kwa wakati mwingine tunaongea kwa kujua.
Wan gi lwenje moko ma nyaka ikuong ikale eka chieng' moro iyudo kaka ikono jomoko ni jowadwa kaka ochalo ni e kaka abe nakalo.
Kuna vita lazima upite ndio utaelezea wengine mbele hivyo hivyo ndio hata mimi nilipita.
Oyieno, it does what? It prepares you.
Na
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It prepares you for the mission ahead of you.
Itakuandaa sababu ya jambo iko mbele yako.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Awacho nang'o?
Nimesema vipi?
Wan gi lwenje moko ma ok mag jachien.
Kuna vita zingine si za kishetani.
In the Bible, ng'ama iluongo ni Ibrahim, an chunya kwano ka gima koso nyathi
Katika Agano anayeitwa Ibrahimu, moyo wangu inahesabu kama kukosa mtoto haiko vita ya shetani.
ne ok en lwenj Satan. Ng'ato be winja?
Kuna mtu amenipata?
Koso nyathi mogik to mission.
Mafunzo, kila mafunzo mtu anapewa kulingana na jambo iko mbele yake.
Hello?
Hello?
Training ka training imiyi moromore nang'o gi mission moket e mbele.
Kila mafunzo unapewa kulingana na huduma ambayo iko mbele yako.
Wan gi mon moko momi ting' mar dala mapek ma ka Nyasaye ok okalo kode e mach to dalano goye piny.
Kuna wake wamepewa kazi ngumu ya boma nzito, kama si kupitishwa kwa moto hiyo boma itamwangusha.
Wan gi chuo moko
Kuna wanaume wengine,
monyuol e mier manorumo ma mission ma Nyasaye omiye mokete go e dalano en ni mondo ochung rangano to rangano pek nosego jomoko piny. Ka ok okalo e training maber, ebe rangano dhi goye piny kaka nogo jomamoko.
kuna wanaume wametoka kwa lango mbaya ambayo iliwahi angusha wengi. Kama hajapitishwa kwa mafundisho ataangushwa kama wale.
I want to pay some three people 1,000, 1,000 to say amen. Where are they?
Ningelipa 1,000 kwa watatu tu waniambia amen.
Adwa chulo jomoko manyalo wacho amen motegno.
Nataka nilipe wengine watatu ambao watasema amen kwa nguvu.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Anyalo chulo squad mar aluf aluf.
Niwalipe 1,000 moja.
Duong' odog ne Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Isaya achak kodi donge.
Nianze na wewe Isaya.
In ema duondi duong'.
Wewe ndio una sauti kubwa.
Nyaka mi ng'ato training moromo gi misigo manie mbele.
Lazima upewe ile mafunzo inatoshana na ile kazi iko mbele yako.
Whatever a Toyota, an Isuzu D-Max single cab can carry, eh? Gima
Kitu yenye Toyota inaweza ikabeba.
Yesu pake.
Bwana Yesu sana.
Gima tipa ma tielo auchiel nyalo ting'o kikete pickup mar D-Max mar single cab to nyaka olwar piny.
Kitu yenye tipa inaweza beba ambayo ina gurudumu sita, ukiwekea pickup ataanguka, pickup itaanguka.
Nyaka olwar.
Lazima itaanguka.
Wan e agreement.
Tunaelewana?
Donge kamano?
Si ni hivyo?
Gima tipa tielo 10 nyalo ting'o
Kenye tipa 10 inaweza beba.
kikete tipa tielo auchiel to ok oting'o.
Pia ukiwekea tipa 6 haiwezi beba.
Because it depends with the tonnage.
Sababu inabeba, inalingana na uzito.
Donge kamano?
Si ni hivyo?
Donge oluwore gi tonnage.
Inalingana na hisani.
Mano emomiyo e kembe mag gari
Ndio sababu katika makampuni ya gari walitengeneza pickup, wakatengeneza tipa, wametengeneza gurudumu 10, wametengeneza trailer.
ne giloso pickup, giloso tipa, giloso tielo 10, giloso trailer. Gima pickup ok nyal ting'o, tipa biro ting'o.
Kenye pickup haiwezi beba, tipa itabeba.
Donge kamano?
Si ni hivyo?
Gimomiyo itimo mano, asetimo research mayudo ni anyadundo kata en tipa tan 14,
Sababu ya hicho kutendwa, nimefanya utafiti nikapata hivi na juzi, hata kama ni tipa hisani 14 wakati inatengenezwa,
sama ilose e kambi, ilose gi capability mar tan 16
inatengenezwa na uwezo wa tani 16,
mondo koting'o tan 14,
ikibeba ya hisani 14,
allowance mar tan 2 oringo go e ndara.
uwezo ya tani 2 atakimbia nayo barabarani.
Kila wacho nang'o?
Anasema nini?
Nyasaye losa moyombo lwenje manie nyima matin
Mungu ananitengeneza zaidi ya vita iko mbele yangu kiasi,
mondo ayud allowance manyalo yweyogo ka lwenje ng'eny.
nipate nafasi nitapumzika nayo kama vita ni mingi.
Duong' odog ne Ruoth.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Mano emomiyo apuonjo.
Ndio sababu mimi nafundisha.
Amen.
Amen.
Kolosi moromore gi rangach miaye.
Ukitengenezwa ile inatoshana mlango ambao unatoka.
Emomiyo ineno ka jomoko Exhaust margi golo iro mang'eny sama ogik e lweny kata itemo dhire monego goye jek monego sire nyaka gi kanisa nyaka gi jirende nikech nolose maromre gi misike ok nolose moyombo misike ya concept no be winjore ya
Na unapata hiyo ndio wengine unaona wanachoka, inafaa wabebwe na jirani na wakanisa, sababu alitengenezwa ya kutoshana tu na vita ya hiyo lango inapatikana.
be winjore. In this sermon, I pray to God
Na katika hii ujumbe ni ombi langu kwake Mungu
to exceed your tonnage
ya kwamba azidishe katika kiwango chako,
so that whenever you have a load,
wakati utabebeshwa mizigo
you get an allowance to breathe.
upate nafasi ya kupumua
Kalvari.
kwa Kalvari,
Because in the kingdom of God, gik miloso gin original lilo.
katika ufalme wa Mungu. Yanayoandaliwa pale ni original kabisa.
Kendo sama wuoyo kamano, ang'e ni piny ruodh polo review tonnage mane olosigo.
Unaponena hivyo, najua ufalme wa mbingu anatengeneza kwenye ulitengenezwa,
Ma kata ka nolosi gi tan matin,
hata kama uliundwa na tani kidogo,
to rangach ma intie nigi misigo mapek.
mlango ambao unatoka ina mizigo mzito.
Nyasaye is a God who can review the tonnage.
Mungu ni Mungu ambaye anaweza angalia tena katika ile lango.
Number three.
Nambari ya tatu,
Number three.
nambari ya tatu,
In the mission of God,
katika ile huduma yake Mungu
there is no gap.
hakuna pengo,
There is no void.
hakuna pengo.
Once you are chosen, there is a task.
Kama umechaguliwa, kunaye huduma,
Onge gimoro niya.
hakuna kitu ya kwamba.
Ling iwinj kaka alero.
Sikiza hapo, kishaandika, hakuna pengo.
Isendiko piny. There is no gap. Right now, in emoyieri.
Hivi sasa wewe ndio umechaguliwa, wewe ndio umechaguliwa.
Sani in emoyieri. Adwa ni agree koda.
Nataka tupatane.
Sani in emotimi nade?
Ni wewe umechaguliwa hivi sasa.
Wach ni an emoyiera.
Sema ni wewe umechaguliwa.
Turn to your neighbor.
Geukia jirani.
In emoyieri wachne.
Ni wewe umechaguliwa kwa hiyo jambo.
E dalau in emoyieri.
Kwenu wewe ndio umechaguliwa.
Hello?
Hello?
In emoyieri.
Wewe ndio umechaguliwa.
Adwa ni imuony wachno.
Nataka umeze hiyo jambo.
I am the chosen.
Wewe ndio umechaguliwa.
In my generation, I am the chosen.
Kizazi changu ni mimi nimechaguliwa pale.
And I have a mission ahead of me.
Nina huduma mbele yangu.
In this mission, there is no void or gap or I think the lawyers.
Katika hii huduma, wacha nitumie lugha ya wakili.
In the mission of God, there is no lacuna.
Katika uchaguzi wa Mungu hakuna ile lugha ya hakuna.
Lacuna is yani onge ne Yesu onge gap mi wacho cha.
Hakuna pengo.
Hakuna pengo.
Oh yes.
Yesu pale.
Amen.
Kuyieri uket mission e mbeleni.
Ukichaguliwa, umewekewa kazi mbele yako.
Missions gi ng'eni ema bire.
Hizo kazi ndio inakujia.
Adwa ni kuong i understand gima wacho ka ni koro kachopo chien kacha. Idhi adhiya swali.
Nipate kabisa kenye nasema, tukifika nyuma utaenda kabisa.
Sama noyiero yawuot Eli
Wakati alichagua vijana wa Eli wakae katika mbeko pale ya dhabihu, vijana wa Eli wakageuka.
mondo obed e kendo mar misango, to yawuot Eli olokore. Koro girepo mono yeno
Sasa wanafanya uzinzi na wanawake,
to gichamo ring'o ma ji okelo mondo otimgo misango.
wanakula chakula ambao watu wameleta ya dhabihu, na Mungu akautazama
To Nyasaye oneno
Sina pesa, nitapita.
Be abiro kalo. Nyasaye kofwenyo ni nyap.
Akigundua Mungu wewe ni dhaifu, anachomoa
Owinji draw. Oyiero ng'ama chielo.
kwa mwingine.
In the kingdom of God, there is no gap.
Katika ufalme wa Mungu hakuna pengo.
Nyadundo, som kanyo mondo akal.
Soma hapo nipite.
In the book of 1 Kings chapter 19 verse 16.
Wafalme wa Kwanza 19:16.
Som gi Dholuo.
Soma kwa Kilugha.
Yawa. Yesu wacho kik replace.
Mimi Yesu usinibadilishe.
There are so many people who have been replaced.
Kuna wengi wamebadilishwa.
Ne, nitie ji mang'eny mani ka.
Tuko wengi wale wako hapa.
To kargi oseyiere ng'ama chielo.
Na mahali pao mwingine ndio amechaguliwa.
Reason en gi weche mang'eny mowacho e nyim Nyasaye kaka ofail, kaka ok onyal, kaka kia.
Sababu ana mambo mengi anasema mbele ya Mungu jinsi ameanguka hawezi sikia.
Don't argue with God.
Na usi na Mungu.
Don't bargain with God.
Usije ukalalamikia Mungu.
Don't bargain. Isaya Nyasaye koyieri.
Mungu akikuchagua Isaya, wewe ndio umechaguliwa.
To in ema oyieri. Kendo ong'e gimomiyo.
Anajua sababu.
He has the reason.
Yeye ana sababu.
The fullest reason why he is choosing.
Ana sababu kamili. Sababu anakuchagua.
Kitemo ni dwa chalo ka gima ilando nyawni, the Lord is going to bypass you and choose another person.
Kana kwamba unataka utangaze udhaifu yako, Mungu atakupita, chagua mwingine.
Listen to what the Bible says.
Asikize kile Biblia inasema.
Jehu wuod Nimshi bende iwir mondo obed ruodh Israel.
Eh? Mano replacement.
To Elisha wuod Shafat ja Abel Mehola ema mondo iwir obed janabi kari.
Iwir. Kari.
Oh, upake Jehu akuwe nabii na Elisha pia akuwe nabii.
Ne. Joash, mano ing'e ni Nyasaye replace, to owacho ni o replace, ni yier ng'ato bed kari.
Mungu anakubadilisha na anakuambia anakubadilisha, chagua mtu awe pako.
Oh yeah.
Oh yeah.
Only the wise will understand this one.
Wale warefu ndio watanipata.
Only the wise.
Wale wako na hekima watanipata.
Yesu paka.
Wanaweza pesa sana.
Ng'ama wacho niya,
Na mwenye anasema ya kwamba
Lord, you chose me.
Mungu ulinichagua.
Nyasaye yiera e family wa.
Umenichagua kwa jamii yetu.
Nyimine ga mang'eny nigi chuo manigi pesa to ok iyierogi, iwegi, an ema iyiero.
Madada zangu wengi wanaume kuna pesa hujawachagua, ni mimi umenichagua.
Nyasaye owetega mang'eny oloya.
Mandugu zangu wengi wamenishinda.
Giloya gi personality.
Wamenishinda na uwezo wao.
Giloya gi good job.
Wamenishinda na kazi nzuri.
Giloya gi wealth.
Wamenishinda na mali.
Giloya gi wisdom.
Wamenishinda na hekima.
Giloya gi knowledge.
Wamenishinda na maarifa.
But in time, you still chose me over them.
Lakini bado umenichagua juu yao.
Winjore?
Yanasikika.
Nyasaye pod iyiera ayiera.
Bado umenichagua tu Mungu katika udhaifu yangu,
In my weakness, in my lack of knowledge,
katika kutokuwa na maarifa, katika kukosa kazi kwako,
in my joblessness, if you still decided to choose me.
bado ulichagua, uliamua ulichagua.
Ay, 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 ay.
Ewe,
Some of us ok wang'e Nyasaye.
wengine wetu hatujui Mungu, hatujajua Mungu.
Ok wang'e Nyasaye. Nyasaye mayiero.
Mungu ambaye anachagua.
The Bible says all powers in heaven and in earth belongs to him.
Biblia inasema nguvu zote mbinguni duniani ni zake.
Well, even if you are weak,
Hata kama wewe ni dhaifu, nguvu zote,
all powers, all the strength you want
nguvu zote unahitaji ni kwake yake Mungu ambaye amekuchagua.
belongs to him who has chosen you. Apako Lwanda.
Nimesifu mwamba wetu.
Nyasaye nigi replacement at any given point.
Ana mabadiliko katika kila kiwango.
You joke, he replaces you.
Unacheza, anakubadilisha.
You prove not worthy, he replaces you.
Unasema haufai, anakubadilisha.
You argue with him, he replaces you.
Nalalamika na yeye anakubadilisha.
Listen to what he is telling Moses.
Sikiza kile anaambia Musa.
Okono Musa niya, Musa, I know that you are a
Anaambia Musa ya kwamba Musa,
Command.
Unaweza amurisha.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
So he's telling Moses, I chose you when I knew
Naambia Musa, nilikuchagua kama nilijua ya kwamba hufai, lakini nataka ufanye hivi.
that you are not worthy. But I want you to do this. I want you to stand in my place.
Nataka usimame kwa niaba yangu.
Musa tena chungara.
Musa, simama kwa niaba yangu.
Chungara.
Simama kwa niaba yangu.
Chungara Nyasaye.
Simama kwa niaba ya Mungu.
Ruodha
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ng'ato ang'ata ma winja.
Yeyote ananipata, simama kwa niaba ya Mungu, manake amekuchagua.
Chung kar Nyasaye. Because he has chosen you. Whoever has chosen you,
Mwenye amekuchagua,
the Bible talks about him
Biblia inanena kumuhusu katika kitabu cha Isaya
in the book of Isaiah, chapter 59, verse 19.
aya 59 lango la 15.
The Bible says, so shall they fear the name of the Lord from the west,
Biblia inasema naye wataheshimu neno jina la Mungu,
and they shall fear his glory from the rising sun.
na wataheshimu uwepo wake kutoka kwa jua,
And when our enemies shall rise like a flood,
na wakati adui atasimama,
the Holy Spirit of God will raise a standard against them.
Roho Mtakatifu atainua kiwango juu yao.
Apako Rwanda.
Nimesifu mwamba
Mane ng'ama oyieri?
ndio mwenye amekuchagua.
I mean number what? Number four.
Nambari ya 4.
Number four.
Nambari ya 4.
Are we there?
Tuko hapo.
The book of Romans chapter 8 verse 31.
Warumi 8:31.
Somebody to open the book of 1 John chapter 4 verse 4.
Mwingine afungue Yohana wa kwanza 4.
Number 4.
Nambari ya 4.
My point number 4.
Hoja yangu ya 4.
When God chose you,
Wakati Mungu alikuchagua
He automatically joins your camp.
na tayari ameungana nawe katika kambi yake.
Mano winjore?
Imepatikana.
Nyasaye koyieri ayiera ni tam.
Akikuchagua Mungu hivi, na hivyo hivyo anakuwa upande wako.
Automatically obedo jakowi. He will never listen to what your kinsmen are saying.
Hatatega sikio kwa kenye watu wako wanasema.
He will never listen to what your brothers and sisters are saying.
Hatatega sikio kwa kenye madada mandugu wanasema.
He will not listen to anyone talking ill about you.
Hatatega sikio kwa yeyote anaongea vibaya juu yako.
Whenever God chooses you,
Kiwa Mungu atakuchagua,
He will choose you irregardless of the background you are coming from.
atakuchagua hatajalishwa na nani unatoka.
He will choose you irregardless of whether you are educated or not.
Atakuchagua kama hajalishi kama umesoma ama hapana.
Yiero mar Nyasaye is totally different from yiero mar dhano.
Uchaguzi yake Mungu ni tofauti na uchaguzi ya binadamu.
Dhano biro ng'iyo kaka isomo.
Binadamu ataangalia masomo yako, Mungu angalie somo yako.
Nyasaye ok ng'i somoni. He never listened to what people say.
Hatatega sikio kwa kenye watu wanasema.
He never looked at the CV.
Hataangalia CV yako.
CV ng'iyo mana kidhi manyo tich e county.
CV itaangaliwa ukitafuta kazi mahali kwenye kaunti.
To ng'ama Nyasaye dwa yiero,
Anaye mwenye Mungu anataka kuchagua.
polo ok ng'i CV mare.
Bidii kuangalia CV yake.
And when he chooses you and lay a mission ahead of you,
Akikuchagua na weke kazi mbele yako,
he will automatically join you.
ataungana nawe.
Duong' odog ne Yesu wa.
Utukufu kwa Yesu wetu.
One oyieri ayiera ni ti.
Anakuchagua hivi.
To kata koro ji wacho.
Hata watu wakisema
Ato nyar ng'ane ni.
binti ya fulani
Dhako manyodonjo dalawa kaka tin tin mar ma yamo tero.
aliingia kwetu kama mwembamba anapelekwa na upepo.
Dhako ni ema kawuono wacho nowar.
Siku hizi mke anasema amechaguliwa, ndipo wanasema tutaona.
Kato gikone wanane. Yesu paro.
Wanaweza kuwa sana tayari umechaguliwa, bado amenyamaza,
Mani ng'eno oseyie. Pod oling' aling'a. Pod o indicate ni pod oonge.
bado anasema hayuko.
Yesu paro.
Naweza pesa sana, nataka kumhubiri rafiki ya Nyuma
Omera dwa yale. Osiep joma nodong' gi chien. Jamak lwet ji an kode ring.
wa kushika mkono ya watu niko naye, sababu yangu ya kuongea
Gimomiyo pod awuoyo. I'm building a flyover.
natengeneza flyover
Kamidhi kalogo kuma wasiki nokete cha.
mahali utapita nao, mahali adui yako aliweka jaa.
Kendo sama wuoyo kamano, I'm inviting the kingdom of darkness
Ninaponena hivyo naalika ufalme wa giza
to lay a strong jam ahead of you.
ili uweke jaa mbele yako,
Because I'm coming with a God.
manake nakuja na Mungu.
Hey, hey, I'm coming with God who all powers in the heaven and earth
Haleluya, haleluya! Naja na Mungu ambaye nguvu zote juu ya mbingu na duniani ni lake yeye mwenyewe.
belongs to him. I'm coming with a God whom the Bible records that is a man of war.
Nakuja na Mungu ambaye Biblia linasema yeye ni Mungu wa vita. Haleluya! Oh,
Owacho niya,
anasema
ng'ane ang'ana ni
fulani tu
ema Nyasaye wacho ni yie.
ndio Mungu anasema amechagua fulani.
Ng'ane ang'ana. Eh, ne kuom iwe slogan no kuong wacho.
Ewe wachana na hiyo maneno isemwe kwanza,
Kuom iwe slogan no obed wer.
wacha hiyo neno iwe wimbo.
Duong' odog ne wach.
Bwana Yesu ainuliwe. Basi
We aweya slogan no kuom obed wer.
wacha hiyo jambo iwe wimbo, ndipo baadaye uone shujaa
Kata pok ine ratego kaka biro. Abro chopo jali.
Nitamgusia mtu huyo,
Ng'ani abro luongo gi nyinge mang'eny.
nitamuita na majina mengi.
Nikech an gi rekod mag nyinge gi 2999.
Niko na rekodi ya jina yake 299 ambayo nimefanya utafiti juu yake.
Masetime research. Is a God who can redirect your destiny.
Yeye ni Mungu ataweza tengeneza mwisho yako.
Duong' odog ne Yesu wach.
Bwana Yesu ainuliwe.
Ah, he is the rebuilder of the broken walls.
Yeye anajenga ukuta ambaye umebomoka.
Yiena uru mondo abi gi ng'ani.
Nikubaliana nikuja na huyu, ikiwa atakuchagua
Whenever he chooses you, the Lord will join your camp.
Mungu ataingia kwa kambi yako.
The Bible says, listen to what the Bible says.
Biblia inasema, tena kwa kwenye Biblia inasema,
Paul is talking to the Romans.
Paulo anaambia Warumi, yasema,
Wacho niya,
8:31.
Uru 31.
To koro dawach ang'o kuom wechego duto? Ka Nyasaye ni kodwa, to ere gima dwaluor? Kata ka ng'ato obedo jasikwa kamano.
Ai! Soma ne gi Kisungu, omera Kisungu gole mamit. Soma ne.
soma kwa kimombo. Kimombo inaeleza kinaganaga.
Apako Lwanda.
Tumesifu mwamba.
Mano version number 1.
Hiyo ni version namba ya kwanza.
Abiro gi version number 2 in the book of 1 John chapter 4 verse 4.
Nakuja na version ya pili, Yohana wa kwanza 4:4.
An gi backup mar wach mowuoyeni ma kata idagi winjo polo biro backup.
Niko na thibitisho hii neno naongea, ukatae kusikia mimi nitathibitisha.
Wacho niya in English.
Nasema kwa kimombo.
What then shall we say about this thing? If God is for us,
If God is for us,
who can be against us?
Wamekubali kwa upande wetu.
Who can be against us?
who can be against us?
Nani atakayetupinga? Nani atakayetupinga?
If God, the man of war, is on our side, if God, the redirector of destinies,
Kama Mungu, Mungu wa vita amekuwa upande wetu, kama Mungu ambaye anashughulikia mwisho ya amekubali kuwa upande wangu,
is on our side, if God is the rebuilder of the broken walls, is on our side, the Bible now asks, who now then can be against us?
anajenga ukuta naye amekuwa upande wangu. Biblia inauliza, nani atakayepinga?
No one. Kata obed achuoga matunda achiel,
Kiti moja.
mano oloro dala moro gi bilo. Kata obed jodagla, manochoro wang'i. If the Lord is on our side, juoge unewa. Mago muktasari wa habari.
Hiyo ni muhtasari wa habari,
Mago muktasari wa habari.
ni muhtasari wa habari.
Ah, wacho niya,
Nilisema ya kwamba
an gi backup.
Niko na backup.
Kendo nyadundo awinjo ka polo osemiya backup.
Nasikia mbingu imenipa backup.
Koro ok adwa chandora kodi.
Sitaki kusumbuka na wewe.
So you say amen when you like. If you don't like, just listen.
Sema amen ukitaka.
The power of God is going to touch you there.
Kama hutaki tulia, Mungu vya Mungu itakugusa.
I will direct the presence and the glory of God to touch you wherever you are.
Nitasukuma uwepo wa Mungu ikuguze mahali.
The Bible says, when God is on our side, I say number 4, when you are chosen by God, He will join your camp.
Biblia inasema ikiwa Mungu atakuwa upande wetu. Nimesema nambari ya 4. Ukichaguliwa na Mungu, tayari ataungana nawe.
Whenever God joins your camp, you become unstoppable.
Ikiwa ameungana nawe, utakaa hauzuiliki.
You become unstoppable.
Hauzuiliki tena.
I say you become unstoppable.
Nasema hutazuilika.
Say I'm unstoppable. Because I'm chosen by God.
Nimechaguliwa na Mungu.
I'm now unstoppable.
Sasa sizuiliki.
When He joins you, you become unstoppable.
Akiungana nawe hauzuiliki.
I tell you, the devil cannot control you.
Nakwambia shetani hata kukuongoza.
You will become uncontrollable.
Utakaa uongozwe na shetani.
Whoever is joined by God
Yeyote Mungu ameungana naye
is unstoppable. Kata dalagi,
haizuiliki hata kama kwao,
kata nini gitemo geng'one.
hata kama watu wa kwao wanamzuia.
Nyasaye ma jakorwa no, chieng' moro nam makwar nogeng'one.
Mungu wa upande wetu huyo, moja bahari ya Shamu ilimzuia,
Joma geng'o yoreni mawacho niya, nyathine ma ja university no
wakuzuia njia za watu ambao wanasema ya kwamba mtoto wa fulani ambaye yuko chuo kikuu
wadwa oro ne bilo Nairobi
tutakutumia ramani Nairobi, usimalize shule hasa kighafla.
mondo kik otiek sikul. All of a sudden, Jehova ojoini.
Yehova ameungana nawe, wakati ameungana nawe, waliotaka kutuma uramani, wakiweka uramani,
Sama ojoini, joma ne dwa oro bilo ka giketo bilo, it goes back to the sender.
arejea tena,
It refers to the sender.
arejeshwa kwa mtumaji.
Because the Lord God is on our side.
Mungu wetu kwa upande wetu.
I say you become unstoppable.
Nasema hauzuiliki.
What me, I'm unstoppable.
Sema sizuiliki.
I'm unstoppable.
Sizuiliki.
Because the Lord God is on our side.
Manake Mungu yu upande wake.
When He joins our side, yawa jachien ne jachien koro litna.
Akiungana nami, shetani ni uchungu kwako.
Jachien koro litna.
Na kuhurumia shetani.
An koro jochiende manie odni litna.
Na hurumia shetani wako kwa hii nyumba.
Jochiende litna e odni.
Hurumia mapepo wako kwa hii nyumba.
Nikech abiro negi.
Sababu nawaachia.
Gi wach mondiki e article.
Na neno ambayo imeandikwa katika article.
Kata ja Ugenya sidindi ma wiye otimo sidindi. You will live, you will understand this.
Hata kama wewe waungane sidindi ambaye kichwa iko sidindi.
The book of John, First John chapter 4 verse 4.
Agano ya Yohana. Yohana ya kwanza 4.
Mano number 2.
Nambari ya pili.
Listen to what the Bible says.
Tega sikio kwa kile Biblia inasema.
You are of God, little children, and have overcome them, because greater is he who is in you than he who is in this world.
Ah, ya mano be ng'ato winjo.
Ewe, unanipata kweli?
Mano be ng'ato winjo.
Je, mtu amepata hiyo?
Yoas ok inuoye akia ni dholuo
Rudia Joash, rudia, pengine ni Kijaluo inaitwa vizuri.
Nuoye gi dholuo.
Rudia.
Wacho ni,
Yasemaje?
wacho ni,
Nyithinda,
nyithinda,
Watoto wangu,
un nyithind Nyasaye.
hey, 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 nyithinda un nyithind ng'a?
watoto wangu ni watoto wa Mungu.
I want you to identify yourself with God.
Nataka ujitambulishe na Mungu.
Yeah. An koro ok an wuod Omondi.
Mimi si kijana wa Mungu tena.
An wuod Nyasaye.
Mimi ni kijana wa Mungu.
Yeah, yawa.
Ewe.
Wachno mitna manade.
Sema hiyo ni tamu kwangu.
Koro ok an nyar Ochola.
Mimi si binti wa Choma.
An nyar Nyasaye.
Ewe.
Glory.
Utukufu kwake Bwana.
Un nyithindo.
Ninyi watoto ni wana wa Mungu.
Un nyithind Nyasaye. Hey.
Ewe,
Ya mano be pod ng'ama ywagore ne jachien.
bado unalilia shetani.
Ni ema ng'ato pod biro biro ka Nyuol nie piny ka.
Shetani ambaye amekataza mtu asizae duniani.
Ni jachien mobedo e api momiyi idhi gi tich, itiyo juma achiel, to pesa ni dong' ka muhindi, tich orumo. Ne ni jachien motamino nie piny ka.
Shetani ambaye anakuzuia mahali usiajirishwe kazi na unajiajirisha ukifukuzwa hapo tu duniani.
Jachien mobedo e api
Shetani amekalia heri yako.
momiyo inyuolo nyithindo ma useless.
Inafanya unazaa watoto useless.
Ma jachien nie piny ka.
Na yeye anaishi tu duniani.
To Muma wacho niya, useloyo ng'ama nie iu duong' olo ng'ama ni kanye.
Na Biblia linasema tayari ameshinda. Ambaye yuko ndani yenu mkuu ameshinda, anayeishi wapi?
Koro dhi adhi ilochi.
Enda ukashinde.
Iseloyo.
Tayari umeshinda.
Just go.
Enda ushinde.
Iseloyo.
Tayari umeshinda.
Hey.
Enda ushinde.
Wawuoyo kuom ng'ama duong' manie iwa.
Tunanena juu ya mkuu ambaye anaishi ndani yetu.
Ah.
Ewe,
Ya mano koro pod an ma introduction yawa.
bado niko kwa utangulizi kweli.
Hey. Watieki gi point mogik.
Wacha nimalizie na hoja ya mwisho.
Kata wach weche moko ariyo kata adek.
Niseme matatu ama mawili.
Paw gi muoch marach.
Awacha italipuka.
Nikech awinjo wach machalo gweng'o.
Manake nasikia neno ambaye na kama wingu.
Jomogeng'negi, beduru tayari.
Wenye wamezuiliwa kaa tayari.
Wadhi.
Tunasoma.
Wadhi.
Tutasoma.
Kendo ok wabar.
Hatuendi kando.
Un nyadundo.
Mwana wa Nyadundo.
Kama gikete jambo
Mahali wameweka kizuizi ndio nahisi ninaelekea.
ema winjo kabiro. Nikech ng'ama wan go ne ok obaro.
Manake tunaye hakuenda kando.
An mayalo ni
Mwendo mbali na upili na alinileta ukimwi,
ukimwi ukimwi noketo jam e mbelena
aliweka kizuizi mbele yangu
mondo atho kapod atin.
nikufe nikiwa mdogo,
Kik achop e destiny na.
nisifikie mwisho yangu.
To Jehova Nyasaye odwaro.
Jehova, Mungu akutafuta,
Nyasaye odwaro ma jakamagambo.
Mungu aotoa makamagamba
Mane ochoga Nakuru.
ambaye alinichukua kule Nakuru.
Nyasaye mok bar ne ukimwi.
Mungu ambaye haendi kando kwa ukimwi,
Nochomo kute mag ukimwi tir.
alielekeza madudu za ukimwi hadharani, nikaponyeshwa.
Machango. Awacho nang'o sani?
Nasema nini asubuhi?
Kama jochiende okete kuodhono.
Mahali shetani ameweka miiba,
That is where we are going.
hapo ndio mahali tunaelekea.
Jochiende, wakreuru mondo uluong joma tek.
Shetani ujiite na wenye nguvu ambaye imewashinda na nguvu,
Molou gi teko. Because we are coming with a God.
sababu tunakuja na Mungu asiyejalishwa.
Nyasaye ma ok dew. Kama jam nitie.
Mahali kuna kizuizi, na vizuizi ni mingi, ndio Yesu anapenda.
Kendo kama jam nigi ema Yesu ohero. Ratego dwaro jam.
Shetani anataka vizuizi, alifungia boma fulani.
Oloro ne dala moro. Hallelujah. Number 5 and final.
Nambari ya tano na ya mwisho,
God doesn't choose the qualified.
yeye hachagui ambaye wamehitimu,
Rather, He qualifies the chosen.
lakini anahitimiza wale wamechaguliwa.
In your weakness,
Katika udhaifu wako
He will qualify you.
atakufanya uhitimu.
In your grade, He will qualify you.
Katika ukuu atakuhitimu.
He doesn't choose the qualified.
Hachagui wale wamehitimu, anahitimu wale wamechaguliwa.
He qualifies the chosen. Nyasaye
Mungu
ok yier joma onyalo.
hachagui wale wanaweza.
Nyathi kich moro maonge school fees
Yatima ambaye amekosa karo ya shule
emoyiero.
ndiye atachagua.
Moro migone harambee to ok dhi cha
Yule anapigiwa harambee na eti ndiye anachagua.
emoyiero. He doesn't choose the qualified.
Hachagui wale wameweza.
Dayude joma ok nyal
Ningepata wale hawajiwezi.
mawacho ni Nyasaye kar in ema iyiero ji ajia titimogi gibedo ruodhi.
Wanasema Mungu, ni wewe unachagua wale tu watu na unawafanya wanakuwa wafalme.
Oyiero sama wuoyo kama
Oyiero. Nikinena hivyo,
Awinjo Nyasaye manyalo miyo malaya rwak net mar arus.
Nasikia Mungu atakayemvisha malaya vazi ya harusi.
Sama wuoyo kamano,
Nikiongea hivyo,
aneno Nyasaye manyalo loko jambasi
naona Mungu atakayebadilisha jambazi
madok e skul ma graduate Nairobi University.
arejeshe shule ahitimu Nairobi University.
E pinywa ka
Hapa ulimwenguni
ema gari motimo ajali marach kotere kambi to jokambi wacho ni ma is written off.
ndio gari ambayo imewacha ajali mbaya, ikipelekwa garage wanasema ni written off.
But in the formula and the pattern of God,
Na katika formula na pattern ya Mungu
there is no degree of damage that the heaven can declare you written off.
hakuna kiwango cha uharibifu mbingu itasema haiwezekani, imeharibika kabisa.
In the pattern of heaven,
Katika pattern ya mbingu
there is no degree of injury.
hakuna kiwango cha uharibifu.
Ne jachien, nitie joma jachien nohinyo.
Kuna wale shetani aliwaumiza,
Nitie joma noyudo ajali mar head on e piny jachien kapok oware.
kuna wale walipata ajali ya head on, kichwa kwa kichwa, kabla wao.
Are we together?
Hatuko pamoja.
Wan gi joma noyudo tuoche mag nyach kapod gichodo e piny ma jachien notimo negi damage ma piny e piny kocha nowacho ni nyar ng'ane ni to kata oyudo dichuo ok nyal nyuol.
Tuko na wale walipata kisonono wakiwa ulimwenguni, shetani akaharibu, wakadeclare ya kwamba hauwezi zaa na kupata mume.
Wan gi chuo moko machaka gi kong'o gi chode nomiyo bero beyond repair e piny kocha manyuola owacho ni nyathini wuon gi nokuong'e ok onyal bedo mangima.
Tuko na wanaume wengine ambaye pombe na bangi ilimharibu ya kwamba hawezi akatengenezeka. Watu wakasema baba alimlani hawezi kwa
Listen to me.
haya ni vitu vingi.
When they crossed the border and they came into the kingdom of God,
Wakivuka mpaka wakuje kwa ufalme wa Mungu.
pinyruodh Nyasaye nobedo piny gi Padre Peters mowacho niya, wan mokethore ma malaya gi ema wadwaro,
Ufalme wa Mungu ilikuwa ufalme. Walikaa chini na Padre Peter wakasema ya kwamba yenye imeharibika malaya ndio tunataka,
wan mokethore ma jokuoge gi ema waloso.
imeharibika hizi ndio tunatengeneza.
When you go into engineering,
Ukienda katika engineering
the Lord God is the chief architect.
na anaye wanaita chief architect.
Hallelujah. Hallelujah. When you go to the Ministry of Finance,
Ukienda katika huduma ya finance,
he is the chief financer,
yeye ni chief finances,
the Lord of wealth.
Mungu wetu wa mali.
When you go to the Revenue Authority,
Ukienda katika huduma ya authority,
he paid the revenue.
yeye analeta mamlaka,
Ogolo pesa mare.
analeta pesa katika msemo wake.
The Lord we are presenting is an all-round God.
Tunawakilisha Mungu wa yote yote.
Polo nowacho niya,
Mbingu ilisema
nyar ng'ani mokethore ni
binti fulani ambayo ameharibika ndio tunatengeneza.
ema waloso. Ne kaka malechego kawuono orwako kitenge.
Angalia vile malaya wamevaa vitenge.
Ne kaka jombesnigo kawuono orwakore maler.
Ona vile wajambazi wamevaa vizuri.
Ng'ama nosebet beti ang'wen ma dende nigi alama.
Mwenye alipigwa panga nne ako na alama.
Ne kaka kawuono gin gi sude.
Ona leo vile wako na sisi.
Jochiende mano damage.
Mapepo walikuharibu.
Kawuono ka ng'iyi to giywak.
Leo wakikuangalia wanalia.
Pi wang'gi chwer gikoni yawa ng'ani oyombowa adier.
Wanadondoza machozi wanasema ameepuka ukweli.
Nikech ne ging'e ni gitieko chopo.
Manake ilifaa wafikishe haijafika.
In the kingdom of God, He doesn't choose the qualified.
Katika ufalme wa Mungu hachagui wale wamehitimu,
He qualifies the chosen.
anahitimisha wale wamechaguliwa.
I want you to look at Esther.
Nataka uangalie Esta, nataka uangalie Ruth, nataka utazame Danieli,
I want you to look at Ruth. I want you to look at Daniel. I want you to Boma mako.
Kitambaa ambayo inafaa.
Nikech awinjo kama dhiye.
Nahisi mahali naelekea.
Adong' gi dakika matin.
Imebaki dakika kidogo.
Ruth en nyar jo-Moab.
Ruth ni binti wa mama mkwe ambaye Naomi,
Dagi ma Naomi. Ye, chuore miluongo ni Elimelech
mume wake ambaye anaitwa Elimelech amekufa.
is dead. Chuore miluongo ni Malon is also dead.
Kijana ambaye anaitwa Malon amekufa.
Yuore miluongo ni Kilion is also dead. Kenda kenda kacha.
Kijana ambaye anaitwa Kilion pia amekufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Nyamin-gi miluongo ni Orpa odok.
Dadake ambaye anaitwa Orpa amerejea.
Ruth neno ang'o?
Ruth anaona nini?
Eh?
Anaona nini?
Ruth neno ang'o?
Ruth anaona nini?
Ruth neno gima Orpa ok ne.
Ruth anaona kenye Orpa haoni.
Ruth neno ludh odunga manie dala moro ma ji wang'e ok ne.
Ruth anaona fimbo ya ushindi ambayo iko kwa boma fulani watu hawaoni.
Open your eyes.
Fungua macho yako.
Dala mineno ifundo idwa weyo.
Boma ambao unapanga vyombo nitakuacha.
Kanyo ma ludh nyinyo nitie.
Hapo ndio mahali kuna fimbo ya ushindi.
Uwinjo?
Unasikia?
Dala umine kiringo mibiro Nairobi midagi nok idog idhi juok nitie. Kanyo ma ludh nyinyo nitie.
Kwenu ambao umetoroka hutaki kurudi, hapo ndio kuna fimbo ya ushindi.
To Ruth wacho niya, iwinjo Naomi, ok adogi, wadhi kodi.
Ruth anasema ya kwamba, unasikia Naomi? Sirudi, tunaenda na wewe.
Kama ithoe ema abiro thoe.
Mahali utakufa, nitakufia hapa.
Jou nobed jowa.
Au watu wenu watakuwa watu wangu, watu wenu watakuwa wetu.
Ogandau nobed marwa. Koro ng'iye, be en qualified?
Tazama, je, anahitimu mwenye ameanguka amebaki bure.
Ng'ama olwar piny, modong' nono, to ka Nyasaye omako lwete, to orwake e puoth Boaz
Kama Mungu ameshika mkono wake na akaelekea kwa shamba ya Boaz, aende akatengeneze mahindi pale.
mondo odhi oful bando. Ng'ama manyo gik modong'.
Mwenye anatafuta yale yamebaki,
Awuoyo gi dhako moro mamanyo gik moko ei taka ka.
ameanguka vitu kwa takataka.
Yawa! Yawa!
Ewe mwenye amebaki, ambaye atachagua tu yale yamebaki, ndio Jehova ameshika mkono wake, anazaa Obedi, anazaa Jese, anazaa Daudi.
Ng'ama odong' mafulo bando ema Jehova mako lwete to nyuolo Obed. Obed nyuolo Jesse. Jesse nyuolo Daudi. To dalano Yesu ja Nazareth tinyore
Katika lile boma Nazareti anajitokeza penye unawacha ambao unatukana
kamiweyano miyanyono ema piny ruoth ok bi ae dhako moro miyanyo.
mtu fulani ambaye anatukanwa.
Wawa joma dhi, joma osechako lemo wawa lemo, in pod oriembo.
Wameanza maombi, wewe bado bado, tulia.
In pod oriembo. Magi oseyudo gigegi, in oriembo.
Wamepata zao, tulia, tulia
Kanyo,
hapo.
nyithindi manoyanyigo ni ok bi somo
Watoto uliotukana watasoma,
ema biro pidho anyuolau manoyanyo.
ndio watalea ukoo ambao waliwatukana.
Wan noyanywa.
Uliotukana
Koni yawuot Omolo gi dhi tho te.
vijana wa muda watakufa wote,
Gima ber ma gin go.
yule ambao wako nayo hakuna.
Kawuono,
Leo
I'm so much surprised.
nimeshangazwa sana,
Ka an bende
kama mimi pia
inyalo kwaya ka liel nitie dalawa, inyalo keta e buch anyuola.
naweza ombwa kama matanga iko kwetu niweke kwa ukoo.
Joma nosomo, ere joma ne wan go e chokruok?
Walielimika wangapi tulikuwa nao kwa mkutano?
Jawacho niya,
Nilisema ya kwamba
ni an notama e right mar somo.
nilizuiliwa katika haki ya masomo.
To yawuoyi mane wasomogo mane wuon gi ochulo negi fees to wan notamwa e school fees.
Vijana tulisoma nao walipwa karo ya shule, sisi tulinyimwa karo ya shule.
Chieng' moro naywak nyadundo.
Nililia Nyadundo siku moja,
Ka liel moro otimore koro wabedo e buch liel gotieno kiny ikelo maiti.
matanga imetendeka, tumekaa katika ukumbi, wanaleta maiti kesho.
To owadwa ma kazina mane ipuonjo ka an takwa dhok.
Ndugu yangu ambaye alikuwa anaelimisha nikichunga ng'ombe, leo amekosa maana,
Kawuono obedo useless. Oonge tich nofail.
hana kazi, alianguka.
Ikone niya, ni in ibiro rito kama Catherine nitie kik iyie jokong'o chiem.
Anaambiwa ya kwamba wewe utachunga mali katari, usikubali walevi wa kule.
Wan ka gidhi kara, to giwacho ni wuod Omolo ni to pache liw, en kende biro bedo MC ma kiny.
Tuko na hapa wewe. Wakasema kijana wa Mola na akili timamu akuwe
Joash obiro biro wale.
Atakuja Joash, tulia tu.
Awo biro biro.
Atakuja.
Do you know why he doesn't choose the qualified?
Unajua kwa nini achague wale wanaweza?
Because he wants to choose the less privileged so that he can prove his powers beyond reasonable doubt.
Anataka chagua sijiweza, athibitishe nguvu yake kushinda nguvu zile zitakuwa na tashwishi juu yake.
That is written in the book of 1 Corinthians chapter 1 verse 27.
Imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza 27.
And the Bible says,
Biblia inasema jiweza za dunia ili aipishe nayo wale wanaweza wa
and God has chosen the weak things of the